Alikuwa ni DPP ya nchi ya Japan. Ako na degrees nyingi tu za mambo ya sheria ambazo akachukua nchini Japan na degrees zake nyingine. So nadhani historia fupi yake nimekuwa naweza kuwapatia mupate hii kidogo background na mjue nini hasa nazungumza. Sasa ndugu yangu, leo nimemwandikia kiapo Tomoko Akane ambayo ina page 168. Nimeapa kwamba nipo na ushahidi mkubwa sana ambayo mshahidi una vielelezo vimethibitika kwa taasisi nyingi na nitawatajia hapa, na nimemwandikia hiyo kiapo ambayo nimetakiwa kuambatanisha kitambulisho yangu ya uraia pamoja na my passport na namba yangu ya simu binafsi na email na passport size picture yangu. Nimemwambia kwamba nipo tayari kusimama kwa mahakama ya ICC kutoa ushahidi juu ya watu 11 raia za Tanzania ambayo wameweza kuua maelfu kumi ya watu. Niko na ushahidi wa emails, niko na ushahidi wa radio coil frequencies ambayo majeshi na mapolisi ilikuwa ikitumia kuzungumza Tanzania. Niko nayo kwa mazungumzo zao wakitaja majina zao, na kuna watu wakitaja kwa majina zao, na niko na frequency za radio coil. Mtu mmoja mwanajeshi kakiri kuua watu 72 peke zake, na akasema anahitaji pombe. Hizo zote ziko na peke zake, yeye anajijua huyo mjamaa alisema hivyo. Niko na ushahidi pia. Tumetoa barua, tumepeleka kwa State House, tukapeleka barua Ikulu, tukapeleka barua kwa rais, tukapiga simu kwa Ikulu kumutaka aweze kuachia serikali karaha zake, lakini bado amekuwa anatangaza familia yake ikuwe mawaziri. Sasa hii jambo imebidi leo ndio tufike, tuzidi kumsukuma kwa ukuta mpaka peke zake kwa raha zake akubali kutoka. Kwa mujibu ya sheria ya inatumika ICC, article ya Rome Statute ambayo article namba 69 mpaka 71, ICC inafanya rules kwa procedure pamoja na evidence. Sasa hivi mimi niko na ushahidi ambayo sitaweza kitafsiri vizuri kwa Kiswahili yake, lakini kitaalamu inaitwa ICTY pamoja na ICTR, ambayo ushahidi naenda kupeleka ICC kwa mujibu ya kiapo ambayo nimeapa iko na international legal standards, sio ushahidi ambayo inakuwa inatumika kwa macourts za Uganda na mahakama za Matanzania. Niko na ushahidi ambayo iko na international legal standards chain, iko na international legal standards chain custody pamoja na international standard authentication pamoja na international standard forensic reliability. Hii vita hatuwezi kukubali maroho zale zote ziwe zinakufa. Hatuwezi kukubali raia za Tanzania zikuwe zinauza njugu kwa sababu ya watu 11 wakuwe na raha. Sasa kwa hii habari nawapa, muniombee sana. Watakufanya yoyote inaweza wakuweze kuniua, kwa sababu niko na ushahidi ambayo ina legal international standard. Kiswahili yake najaribu kutafsiri kwamba ushahidi ambayo niko nayo imekizi vigezo vya kisheria vya kimataifa, vigezo vya authentication za kisheria za kimataifa, na niko na ushahidi ambayo inahusiana na forensic reliability ya kimataifa, inathibitisha watu 11 wameshiriki mauaji ya zaidi ya watu 10,000 kwa makusudi, kwa kutoa amri, na wanajaribu kuficha hiyo ushahidi. Sasa Niko na nikisema ndugu yangu kwamba niko na international legal standards chain of custody, authentication and forensic reliability. Maana yake hii ushahidi ambayo niko nayo si kama tu imethibitishwa na watu ambaye mtu ambaye ana ako kawaida, imethibitishwa na watu ambazo wanaaminika kwa mifumo ambayo inaaminika kwa vigezo vya kimataifa, zile vigezo ambazo duniani zinatumia kuthibitisha jambo kama ya kweli ama uongo. Niko nazo tayari. Ushahidi ya kwanza ambayo niko nayo, niko na ushahidi ya biological forensic evidence. Nimemwandikia, nimepeleka kiapo, nimeapa mimi. Mimi ni muumini ya Mwenyezi Mungu na namwamini Mungu. Nimeapa kwamba niko na ushahidi ya biological forensic evidence kwa watu waliohusika na mauaji iliyofanyika Tanzania. Niko na ushahidi ya damu, niko na ushahidi ya saliva, niko na ushahidi mpaka ya nywele. Tuko na ushahidi kwa ufupi ya DNA evidence. Tuko na ushahidi ya fingerprint evidence. Tuko nayo kwa watu walikuwa wameleta masilaha na vipi masilaha zimetoka. Tuko na ushahidi ya ballistic na weapon residue evidence. Tuko nazo ambayo tumekula kiapo, tuko tayari muda yeyote kwanza sasa. Rais Tomoko Akane akiniita nitaapia pale. Niko na ushahidi ya autopsy and medical forensic evidence. Niko na ushahidi nyingine ya mass grave forensic exhumation ambayo inaonyesha mapicha ya mawatu walikufa kwamba ni binadamu za kweli na haijakuwa edited. Niko na ushahidi ya documentary evidence. Niko na ushahidi mbaya zaidi ambayo hizi watu 11 hatakuja tena kuona jua inatoka vipi, itakufa jela. Niko na ushahidi officially ya communication ambayo iko nazo ma emails, iko na diplomatic notes, niko na internal memos, niko na military radio logs, na majeshi ya Tanzania inajua kama hizo vitu sasa niko nazo. Shahidi nyingine, niko na identification documents, niko na majamaa ziloletwa, niko na military IDs zao zimetumika na mauaji, kwa sababu ile watu ambayo umeona wamevaa uniform inatoka kitengo cha intelligence ya polisi ya Tanzania. Tuko na military ID zao, na nani kawapa hiyo amri? Tupo na ushahidi ya victims ambayo hii naamini ndugu zangu, mtakuja kunikimbia wale ambazo watu wameteswa na ameuliwa ndugu zao wakihitajika kuletwa hapa kwa maushahidi. Mbaya zaidi ilionifanya nikuwe na very confidence kama hizi jamaa zinakufa jela sasa. Niko na ushahidi ya map pamoja na satellite imagery, niko na ushahidi ya GPS data zilizofanyika makao makuu ya usalama taifa pamoja na kwa jeshi, ambayo imeonyesha movement of troops, ile majeshi na mapolisi kwa inatoka na silaha, na location of attacks ambayo ilikuwa ikiongea kwa radio frequencies ambayo niko nazo na nimewatouch leo majeshi tayari ameona kama kweli niko nazo. Ndio maana tukakuwa na manguvu ya kuwapigia masimu. Sasa hii ushahidi ambayo niko nayo ya maps, satellite imagery pamoja na GPS data ndio ilomfanya ilitumika kwa investigation ya Darfur, ikafanywa yule mjamaa akakuwa majela. Tuko nayo tayari. Mbaya zaidi, niko na financial record ambayo za watu ilikuwa na manyumba ilikuwa inatumika na mapesa ambazo Rostam Aziz, Bwana Abduli na kuna mjamaa mmoja najua hamwezi kutegemea kama utafuteni kwa picha, anaitwa Omar Haji Heri. Ni mjamaa wa Zanzibar ambaye hamujawahi kumtaja, kahusika na mauaji haya. Niko na ushahidi yake ya wazi kupitia radioactive frequencies. Radio frequencies.
Rudia tena, anaitwa nani? Anaitwa nani Habili? Anaitwa Omar nani?
Haji Omar Heri kachaguliwa na rais. Every time unamkuta na Samia anaitwa Haji, sio Haji Omar Heri, anaitwa Omari, Nitawekea majina yake hapa nikifungua hizo file.
Okay.
Haji Omar Heri hivi nitaisoma uzuri. Niko na shahidi nyingine ya radioactive ya bwana waziri, na hizi kidogo nitawatajia. Okay? Mbaya zaidi, niko na audio evidence ya radio voice pamoja na frequency signals ambayo iko na military radios, walkie talkies ambayo ilikuwa inatumia wakati wamezima data, wao walikuwa wakitumia na VHF na UHF system, kwa sababu ile wamezimia watu mawasiliano, wao wakapata manguvu. Tayari tuko nazo. Tuko na voice recordings na radio frequency, kwa sababu tuko na radio frequency intercept ambazo tumekuwa tukizifanya. Sasa tumeziweka kwa salama. Niko na mobile phone audio and metadata ambayo nimewambia mwanzo kwamba hizi mambo zote ziko na international standards, ushahidi yake. Metadata ambayo inaonyesha GPS cells tower pamoja, kwa sababu hawa jamaa kumbe wakati imezimwa communication, kuna watu maalum zilipelekwa namba zao TCRA na masimu zao, wakakuwa wao wana mawasiliano ya moja kwa moja bila ya kuzima, hata kama internet hakuna, wao wakawa wanaongea. Tuko na voice note the WhatsApp, tuko na electronic digital evidence iko pale, tuko na CCTV footages za kwa maduka ambayo mapolisi imetumika kufanya hizi mauaji. Tuko na social media evidences. Mbaya zaidi, tuko na testimonial evidence tayari. Tuko na testimonial evidence tayari. Sasa kwa msaada ya majeshi ya Tanzania tumepata physical evidence ya weapon ilikuwa inatumika ile na pamoja na shell casings. Shell casings maana yake ile silaha ilikuwa inapigwa inakuwa kitu yake inadondoka, ile case inadondoka, tuko nayo, tumeonyesha nchi gani imesajiliwa, inaonyesha kwa sababu ukikuwa na case iko namba ya usajili ambayo inaonyesha ile silaha imenunuliwa wapi, kwa leseni gani na imetumika nchi gani. Tuko na shell cases iko nayo tayari. Tuko na cyber pamoja na computer forensic evidence tuko nayo tayari, na ni hizi mambo zote nimeambatanisha kwa kiapo yangu ambayo nimepeleka kwa Tomoko Akane. Nimeambia kwamba kile kiapo ambayo nimefanya ilikuwa na page 168 kwa sababu tu ya hizi mavitu zote ambazo tumeweka. Sasa ndugu zangu, sasa hivi kwa sababu tu nimeithibitishia jeshi la wananchi wa Tanzania kwamba niko na hizi mambo, na kwa sababu hii mambo ikuwe haiendelei, tumempa nimetoa mpaka tarehe 1 Disemba kwa raha zake akuwe amejiuzulu bila ya hizi mambo kukua mbaya zaidi. Kama rais atajikuwa anadanganywa na mawatu, naomba aongee na viongozi wa majeshi wamuoneshe hizo taarifa ambazo nimepeleka tayari kwa jeshi la Tanzania kuambia niko nazo. Labda kidogo ataweza kumweleza ni kwa nguvu mara ngapi hii jambo ni hatari na tuko serious nayo. Hakuna damu ndugu yangu ikuwa imemwagika, tutaiweza kuiacha ikuwa imemalizikia hivyo, kwa sababu amekuwa na kiburi ya kuonesha kwamba yuko tayari hata kama tukikuwa tunamshtaki na bwana Haji Omar Heri, kama ilikuwa tunamshtaki asitoke kwa nje ya nchi, tuko na mfumo ambao tutamkamatisha na tutampeleka ile sehemu anatakiwa afike. I promise you. Ile watu wanataka kunijua nani watajua hii mambo hivi inakwenda. Sasa leo
Hey, hey. Ah, afadhali moyo.
Pole sana, nakuwa nashambuliwa sana, lakini nadhani hii habari ni muhimu.
Kuiweka, nataka kila raia Tanzania ajue nini inaendelea na nini tunafanya. Sasa tayari nimempelekea rais wa ICC kiapo changu, nimeapa kwa dini yangu, nimeapa kwa katiba ya Marekani, nimeapa kwa katiba ya Netherlands, sababu ya raia zangu ya Marekani, nimeweka kiapo kwa katiba ya nchi yangu kwamba niko na ushahidi na nitasema ukweli kwa kadri ya Mungu vile atanisaidia, na peke yangu niko tayari kuitwa kama nitapewa wito rasmi na mahakama ya ICC kutoa ushahidi wa aina zifuatazo. Kwa sababu ndugu zangu, hii jambo kama hatujafanya hizi mambo ambazo tunafanya itakuja kupita kama mateso mengine ambazo zishawahi kupita. Sasa kwa sababu tu lengo yetu tunataka tuhakikishe hizi mambo haziji kufanyika tena kwa Afrika Mashariki, sio tu Tanzania. Sasa inabidi sisi tulipe deni kubwa, si kwa maana ya kwamba tufanye kitu kikubwa ambayo tunahakikisha hizi mambo hatukuja tena mwanasiasa yeyote kwa Afrika yetu ya Mashariki kufanya hizi mambo. Nimeandika affidavit ambayo ina page 168. Nimeambatanisha passport yangu, nimeambatanisha kitambulisho yangu, nimeambatanisha email na namba ya simu, nimeambatanisha rekodi yangu ya kiuraia kwa nchi ambayo ninatambulika kama raia zao. Nimemwambia rais ya ICC Mama Tomoko Akane kwamba nipo tayari ikiwa nitapewa wito wa mahakama kuja kutoa ushahidi kabla ya kesi na baada na wakati ya kesi na baada ya kesi. Niko tayari nije kutoa ushahidi kwa mahakama kwa mujibu ya kiapo ambayo nimempelekea. Kwa sababu tu ile maprimitive ilikuwa haijajipanga vya kutosha na zile mauaji. Sasa wameua wakati wazikuwa wamekula mabangi na mapombe, hawajakuwa na ulinzi zao kwao ya kutosha. Nimemweleza rais wa mahakama ya kitaifa Mama Tomoko Akane kwamba niko na ushahidi ambayo inatambulika kama biological evidence, na ushahidi nyingine niko nayo ya documentary evidence, na niko na ushahidi nyingine ya radio and voice communication evidence, na bado hizo zote niko nazo, sitoweza kuziweka hadharani kwa sababu ya nature ya hii jambo. Nitakwenda kuweka kwa rais ya ICC ikiwa dunia inaangalia live. Sasa ile mtu ambaye anasema mimi ni machine, mimi si binadamu, mimi si Mtanzania, kesi kwa sababu tu inakuwa inaonyeshwa live. Nimeiambia mahakama kwamba niko tayari kutoa ushahidi hiyo kwa njia ya siri kabla ya kuitwa, lakini ikati anaitwa, ikiwa nitahitajika tena, niko tayari kutoa ushahidi huo kitaalamu zaidi kwa mujibu ya elimu ambayo Mungu amenijalia. Sasa nikupe mastori hivi. Huyu mama
Abil, Abil, Abil ngoja kwanza. Abil ngoja. Hebu wekeni kopa kopa.
ongea hapa, nitakuwa nimemweka Mungu yangu mbele, na mimi ni mtu namwamini Mungu sana. Taarifa ambazo nilikuwa nimewapa leo ni taarifa ngumu sana, na niko na ushahidi nazo ambayo tayari nimeapa kwa maandishi, kwa ushuhuda, na nimeipeleka kwa rais ya ICC kwamba niko tayari kutoa hizo maushahidi ambazo hapo mwanzo tayari nimewatajia. Achana na mastori za majeshi na mapolisi zile umesikia. Kama mumewahi kusikia kuna majeshi imeletwa kutoka Zanzibar, huyu jamaa alibundikia rais kwa majina kama niletee mjamaa huyu na huyu na huyu, kwa sababu huyu ndo amewatrain hizo majamaa. Huyu mjamaa hajulikani kwa sababu si mtu ambaye peke zake anakuwa anajiweka mbele. Huyu mauaji alikuwa kayafanya Watanganyika, hata kesho kama mnaweza kumfikia, hii ni jambo Mungu atakufurahia sana.
Watu walikuwa kaua yeye, sio watu ambazo ziko na majiwe, sio watu ambazo ziko barabarani, ni watu wamekuwa wameshikwa, wanataka wapelekwe kwa mapolisi ili sababu tu ikuwe wanashtakiwa kama zile majamaa nyingine. Ye kasema no, hizi jamaa niacheni vipi peke zangu. Ameweka machine gun akazipiga marisasi kaziua. Kama hiyo video na oh my God. Ni miongoni mwa watu ambazo nimeandika kwenye kiapo changu cha affidavit ambayo nimempelekea rais ya ICC Tomoko Akane kwamba niko na ushahidi kwamba huyu Haji Omar Kheri kaua Watanganyika 275 kwa kuhesabiwa. Na huyu mjamaa hajaingia kwa barabara. Huyu mjamaa walikuwa wale wa jamaa wakiwa wameshikwa, kuna manyumba yalikuwa inapelekwa, wakiwa wanapelekwa pale huyu kwa lengo ya kupelekwa mapolisi na kupelekwa masehemu nyingine. Huyu mjamaa alikuwa anaingia kwa machine gun, sio pistol, anazimwaga mavichwa, video ambayo inaaminika kama itaweza kutoka hiyo video, tunaweza tusisubiri tena tarehe 9, hata kesho tutaingia kwa barabara. Hata kesho tutaingia kwa barabara. Huyu jamaa mauaji alizokuwa akafanya Tanzania, historia yake. Huyu mjamaa ashawahi kukuwa waziri ya majeshi ya Zanzibar, na Zanzibar ni huyu ni mashine ya kufanya watu ya kukuaua. Amehusika na mauaji nyingi sana, na huyu ndo injinia ya kikosi ya majeshi Zanzibar inaitwa Zombies. Huyu ndio injinia na ndio mtu ambaye amekuwa ameifanya hiyo kikosi inaitwa Zombies. Huyu mjamaa amefukuzwa Zanzibar na rais wa Zanzibar kwa sababu pia alitaka kufanya mauaji ya rais. Hizi ni taarifa ambazo hakuna tisa ambaye anaweza akakanusha. Huyu mjamaa. Na waomba sana, tafuteni watu ya Zanzibar, watakuwa wanaweza kumajua mastori yake. Huyu mjamaa ana utajiri, hakuna mahesabu zake. Akapeleka mapesa nchini South Africa na amenunua majumba nchini South Africa. Rais mpya ya Zanzibar ikakuwa hataki hata kikuwa jina yake aisikie huyu mjamaa. So baada ya kuwa hataki kuwa jina lake kwa inakuwa inasikiliwa, huyu mjamaa akakuwa akawachwa. Sasa huyu mjamaa inasemekana pia jambo ambayo sikuwa naiamini, lakini jambo ambayo niko nayo na ushahidi kwa maelezo kama vile ambazo habari ambazo amewapa, anatumia nguvu za kiza pia kutoka Nigeria. Ni mtu hatari sana kwa taifa yetu kuliko mtu yeyote ile ambaye wewe peke zako unamjua. Ukisikia mastori ya kina Paul Makonda za kina nani, huyu mjamaa ni another level. Kafanya majaribio ya kuua rais. Sasa huyu mjamaa baada ya hizo mastori kufanyika, kama hiyo haitoshi, na kama mnaona mimi habari nawapa si hazijakuwa vizuri, naomba mkasome. Kameua mtoto wake ya kumzaa peke yake kwa mikono zake. Mwanaye ambaye kwa kumzaa kaua kwa mikono yake kwa sababu tu ya kukua awe kiongozi na kwa sababu ya manguvu zake za kishetani anazotumia. Naomba sana hii jambo msikuwe mnaamini maneno zangu, tafuteni mastori ya mtu ya Zanzibar, mtakuja kuthibitisha nini nawaambia hii story. Ameshiriki mauaji ya mtoto yake kwa mikono yake peke zake. Huyu mjamaa ni the most notorious mtu kwa historia ya Tanzania, haijawahi kutokea. Sasa mjamaa akawa anamwambia rais wa Tanzania kwamba watu ya Tanzania, ya Tanganyika itakuja kumuua kwa sababu Tanganyika haikuwa inamtaka kiongozi wa Zanzibar. Kwa hiyo mimi wewe unanichukua kwa ajili ya kusaidia kuongoza. Ndio akapata hiyo sehemu ambayo ameteuliwa right now kama mshauri ya rais.
Wakati ya uchaguzi alikuwa hatembei tu na pistol, anatembea na machine gun ambazo ameua dozens ya watu vijana ambayo tayari zisha surrender, vijana ambazo zilikuwa zimekuwa handcuffed, ziko na pingu. Aliyemimina machine gun, majamaa wa majeshi wamemwogopa, wakasema huyu mjamaa sio mtu ya kawaida. Zile majeshi ambazo zinakuwa kwa makoza mauaji na everything, peke zao zimeogopa kitendo ambayo huyu mjamaa anafanya. Anaitwa Haji Omari Heri. Kuna watu hapa chini kwa comment anasema ako na ushahuda yake. Naomba hiyo mtu aombe atuambie kama hizi mastori naambia ni za uongo. Huyu mjamaa ameua mtoto yake kwa mikono zake. Huyu mjamaa kumpeleka mahakama ya ICC si kitu peke zake inatosha. Huyu mjamaa anatakiwa afikiwe kabisa, alipe ile jambo kwa amefanya.
Salamu alaikum.
Nakusikia.
Okay, Nuru,
Yep.
niliwahi kukutafuta kama siku 4 nyuma, unakumbuka?
Yeah, lakini hatukuweza kuongea.
Nilikupa lakini information zote kuhusu jamaa before nani Habil kutoa taarifa.
Yeah, exactly. Yeah, nakumbuka. Yo, yeah.
Hukunijibu chochote, ulinijibu da.
Kujibu chochote kwa sababu nilikuwa na collect information.
Okay, mimi ni mtoto wake ambaye baba yangu mimi alimpiga risasi mbele yetu kisa madaraka huyo.
Habili, huyu bwana alinipa hizi taarifa bwana. Sema yani nilishindwa kuzi process kwa sababu nilikuwa nataka nani kupata information kamili. Aha.
Mimi nimekimbia kwa sababu alinichukua kunilea, nilikimbia, niko nje, ila siwezi kuongea sana kwa sababu kuna watu chini wananifahamu. Nitafute Nuru, kila kitu nitakwambia.
Wakati anakuwa na maua anaua zile majamaa yameshikwa, kuna ofisa mmoja ambaye iko na kitambulisho zake kama vile nimwambia, akamwambia mheshimiwa, hizi majamaa tunazipeleka polisi. Akamwambia huyu, anamwambia mwanajeshi kwamba ukirejea kauli hiyo dakika 5 ndani ya sekunde 5 tunakupiga kwa kichwa na kuua. Ameweza mpaka kutishia majamaa wa ma security. Anamwambia wewe nikitaka kunizuia mimi nisikuwe na maua ama jamaa, wewe ukisogea hapa na kupiga risasi peke zako, wewe unakufa hapa hapa. Japo kwa wewe na wewe unatumikia government right now unakufa. Sasa labda hiyo kidogo mtaweza kufahamu nikiambia huyu jamaa hakuna historia kawahi, hakuna mtu kajua kaweza kuondosha historia yake kwa nchi zetu ya Tanzania juu ya mauaji na ubabe na ukatili aliokuwa nayo. Kila mtu hata kwa ikulu kabisa amekuwa jamaa anamuogopa. Huyu jamaa kama hiyo kiapo ambayo nimekuwa nimeiweka kwa rais ya ICC ilikuwa imebakia step ndogo sana amuue. Kuna mama mmoja aliwahi kuwa, hii ni habari mbaya sana hata kuiongea, aliwahi kuwa msemaji ya ikulu akiwa akifanya kazi BBC. Kidogo tu ilikuwa
Ah, namjua huyo dada.
Anaitwa Zuhura Yunus.
Zuhura Yunus.
Huyu jamaa ni mtu hatari sana.
Alitaka, ina maana basi anatumika kwa rais sasa, kama ni hivyo rais anamtumia.
Huyu jamaa ni mtu peke zake ambaye rais anakuwa anamwamini juu ya masala ya ubabe, kwa sababu ile jambo yoyote anataka kufanya right now anafanya na anajiamini inakuwa hivyo.
Ndio maana Zuhura walimfukuza pale.
Ile kuondoka pale ilikuwa ni jambo njema kwa zake peke yake. Ni jambo bora kwa historia haijawahi kutokezea. Huyu jamaa anaua polisi, ile inamzuia wewe, atamwambia hii majamaa tunapeleka mahakamani, kapasua polisi. Hii polisi haitaki kusema kama ziko watu imeuliwa. Huyu anaua polisi ya Tanzania.
Kwa sababu tu anamwambia hii mwa vitu tumekamata tunapeleka court. Kaua mbele za watu, mbele za majeshi. Hakuna mtu anasimama kusema kitu. Hii live leo ni ngumu sana kuendelea nayo. Sasa kwa sababu niko na lengo ya kutaka kuonesha ni jinsi gani huyu mjamaa kafanya mauaji na hizi maushahidi ambazo nimezipatanisha kwa kiapo ambayo inaipeleka ICC, na hiyo kiapo tayari imekamilika, jambo ambayo tumeiumiza sana jeshi leo kwa sababu nimewaonesha hizo mavitu zote. Naomba sikiliza hii taarifa, isikilize sauti yake na aseme sio yeye.
Ah.
Wamempaisha. Alafu kuna mashehe wanatoka mbele na kuanza kutetea.
Kwenye nchi yetu yenyewe.
Jamani.
Huyu mshikaji alinipa story, huyo mtoto wake alinipa story, aliniandikia message ndefu sana. Nilikuwa sijaizingatia kwa sababu nilikuwa nahitaji kupata information ambazo ni kamili. Leo hii sasa ndio imekuwa confirmed. Ameandika message ndefu sana yenye waraka mrefu,
Jamani, Mange Kimambi angepelekewa hii live ya nani hiyo vipande alivyokuwa naongea Bill angepelekewa.
ndio leo Habibi anazungumza.
Huyu jamani hatari. Unawamiminia watu machine guns wakati wamesha surrender. Hivi jeshi letu alimuoni kweli jeshi la wananchi huyo amkamate? Mnaenda kumkamata Captain Tesha.
Wako compromise na wenyewe.
Eh?
Asema bwana jabeni nimtafute leo. Aliniandikia message ndefu, niliisoma ile message. Iko ndefu sana.
Yaani sura kabisa hata ifichi kabisa. Sura inaonekana kabisa alishakata tamaa, yeye ni muuaji tu.
Zi, naomba niandikie nani? Naomba niandikie nani message tena? Maana message zitakuwa ni nyingi ili ipop up. Ipop kwa juu.
Sasa
Maana message zitakuwa ni nyingi.
hili jeshi letu la wananchi linafanya nini kumwacha kumkamata mtu kama huyu? Na kwa nini rais kamtumia huyu? Rais kamtumia huyu jamaa.
Sasa mtu ananipigia simu kweli na anajua kabisa niko live. Nini hizo?
Eh? Yaani rais amechukua kabisa, kumbe mtu ana kashfa ya kutaka kuua rais, alafu anamchukua anamtumia tena. Kwa nini sasa? Sasa mnaona sasa serikali yetu ilimba mnapenda CCM. Angalieni sasa.
Hii machungu ambayo niko nayo inanifanya ni kuwe naongea mambo ambazo mengine sipaswi kuzungumza kwa sababu ni mambo yako kwa process sasa hivi tunayafanya. Lakini naomba kuwahakikishia kwamba Samia anadondoka kwa mambo ambayo ninayajua na ninashirikishwa na watu wingi juu ya kuparalyze serikali na kuhakikishieni kwamba Samia Suluhu Hassan pamoja na majizi zake yanaondoka. Naomba kutoa taarifa moja ambayo kama itakuwa sio ya kweli, tunamuomba huyu mtu aje aseme ni uongo kwa sababu nataja jina yake. Leo nimekuwa na wageni watu wanne, na katika hizo watu wanne mmoja ya hao ni mwajiriwa halali ya mahakama ya ICC. Tulikuwa na miadi ya kukutana kwa ajili ya kofi na mazungumzo za kawaida, na wakakuja kwa maeneo ya nyumbani kwangu, tukapata muda mzuri ya kuzungumza mambo mingi ya kidunia, mambo ya kimaisha, lakini sana sana muda nyingi tumetumia kuzungumza future ya Tanzania na nini itakuwa inatokea sasa kwa nchi yetu. Kwa kauli ya miongoni ya hawa jamaa ambayo nimezungumza nayo leo, ameniambia hivi jina yake, kwa sababu tu amezungumza na mtu mkubwa sana Tanzania. Alizungumza na Asha Rose Migiro, kama nimekuwa nafanya jina sawa. Huyu mjamaa anaitwa Stephen Pauls. So ile watu alirekodi na mama yetu Asha Rose anamjua nani ni Stephen Pauls, kwa sababu ni mtu ambaye ametumika naye kwa miaka za nyuma kwenye taasisi za UN, kwenye taasisi za mataifa. Huyu mzee akaniambia kwamba yeye anafahamu peke yake kwa binafsi yake anamfahamu Asha Rose kwa sababu ni mtu katumika nayo.
Na akanihakikishia kwamba huyu mama ni mtu alikuwa na nidhamu sana na ni mtu ambaye ana good reputation. Sijui Kiswahili yake itakuwa ni nini vizuri kueleza, lakini ni mtu ambaye yuko na reputation nzuri wakati akiwa akitumika. Huyu
Ana tabia nzuri.
bwana akanambia tena akanambia story kama huyu mama alikuwa ni katumia lugha, alikuwa ni miongoni mwa tools ambayo tunatumia kwa kazi yetu. Alikuwa ni mashine ambayo tunaitumia ikuwe mambo zetu zikuwe uzuri, kwa sababu tu ya busara na hekima ambayo Mungu kamjalia. Baada yake huyu bwana neno la mwisho kabisa akasema kwamba amestajabishwa sana, katumia neno ya English kwamba amesema hivi, I'm very surprised, nimekuwa nastajabishwa sana kuona bado mtu ambaye iko na reputation nzuri kwa macho ya dunia kama Asha Rose Migiro bado anaendelea kukubali kuwa kwa nafasi ile tena, hata tu juu ya hizi mambo kwa zimetokezea. Na kwa sababu ya kuwa hizi jamaa alikuwa yuko na mahusiano mazuri ya kiheshima na Mama Asha Rose, alikuwa na mawasiliano naye kabisa ndani ya wiki hizi ambazo za mauaji imetokea ya simu, akamwambia kwamba ninakusihi sana, ni vizuri kwamba uachie hizo mambo za hiyo nchi, kwa maana ya kwamba achie hizo nafasi zinachafua reputation yako. Na pia sababu kwa hivi sasa tuko na pressure kubwa sana ya maelezo ya raia Tanzania ambazo zinataka kufanya maandamano makubwa, na nakusihi sana kwa nafasi ambayo uko nayo, hakikisha haitokuja kutokea jambo mbaya yoyote, kwa sababu dunia inaangalia nini inatokezea. Huyu bwana vile ananihadithia hiyo story akanambia kwamba huyu Asha Rose peke yake anasema kwamba hiyo ni jambo mbaya sana, na yeye peke yake binafsi amezungumza na Samia Suluhu Hassan kumtaka kwamba itumike hekima na busara kubwa juu ya maandamano ambazo zinakuja, isije ikafanyika jambo ambayo itaweza kuharibu mambo zaidi, kwa mujibu ya Stephen Pauls ambaye amenipa hii story. Hivyo basi, naomba kuambia ndugu zangu, licha ya ukweli kwamba tumepeleka barua ya kuwajulisha juu ya maandamano zetu Ikulu ya Tanzania. Ikulu kwa maana hivi, kwa mujibu wa sheria ya Tanzania, Ikulu ya Dodoma na kuna makazi ya rais ni vitu mbili tofauti. Tumepeleka barua Ikulu ya Tanzania, tumepeleka barua kwa Secretariat ya Ikulu Tanzania, tumepeleka barua kwa makazi rasmi ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kumjulisha juu ya maandamano yetu, kumjulisha kwamba sisi tutafanya maandamano ya amani yasiyokuwa na kikomo kwa nchi nzima, na maandamano ambayo nimemwekea matakwa yetu kwamba tunataka wewe pamoja na hizi mijambazi yaache serikali as soon as possible. Na juu yake tukawapigia simu Ikulu na wakapokea, na alipokea mwanamke na tukampa taarifa juu za maandamano, licha ya kwamba mazungumzo hayajakuwa matamu sana, lakini ujumbe yetu imewafika. Licha ya kuwa bado naamini mimi si binadamu ama mimi ni mtu ambaye ninakuwa generated na internet, lakini kwa uhalisia wangu mimi ni binadamu na ni mtu dhaifu kama dhaifu watu nyingine, na niko tayari itafika siku tutafungua cameras, watu kila mtu akuwe anaona nani hasa anaongea. Kama ninarejea tena kusema mimi na miaka 28 na nimezaliwa katika nchi tukufu ya Tanzania, na Mungu namshukuru sana kujalia mimi kuwa nimezaliwa Tanzania. Hii jambo hakuna mtu yeyote anaweza kubadilisha. Wale watu ambao wanasema mimi sio Tanzania, they cannot change the history. Mimi niko na birth certificate ambayo inaonyesha nimekuwa nimezaliwa Tanzania. Ikiwa unapenda, ikiwa haupendi, hiyo ni ukweli. Tumepeleka barua Ikulu. Kwa hiyo ndugu zangu, nyote mjue kwamba tayari Ikulu Tanzania.
Habili, samani, naomba rudie hiyo nani, hiyo kwenye nani, kwenye hiyo nationality ili tuweze kuwahakikishia watu, kwa sababu kuna watu wana midomo sana. Naomba urudie hapo ili turekodi kabisa. Karibu.
Asante sana kaka Nurvas. Na mimi peke zangu nimesema napokea emails nyingi sana na hata polisi Tanzania inaniambia mimi sio binadamu, inaniambia mimi ni kitu ambayo iko generated na internet, sio binadamu ya kweli. Naomba kusema hivi, mimi nimezaliwa katika ardhi tukufu ya Tanzania na niko na birth certificate, kwa maana ya kwamba niko na cheti ambayo inaonyesha nimezaliwa Tanzania. Nimezaliwa tarehe 5 January 1997 kwenye ardhi tukufu kabisa Tanzania, na namshukuru Mungu kwa kujalia nashukuru Mungu kwa kujalia kwamba mimi kuwa nimezaliwa kwenye nchi ya Tanzania. Ninaamini kabisa Mungu ako na mipango yake juu ya kupitia mimi, juu ya nchi yangu, na ambayo sasa tuko tayari kikamilifu kabisa kutumikia. Kuhusu swala ya uraia, uraia ni piece of paper, ni kama document tu. Suala ya passport ni document. Siko na passport ya Tanzania. Kusema ukweli, mi sipendi mtu kuwa nasema jambo ambayo sio ya ukweli, lakini sio kwa sababu sio Mtanzania. Na jambo nyingine ambayo most important, ninaambiwa mimi nimechanganya damu kama niko na mzazi mzungu. Hapana, mi wazazi yangu yote ni Waswahili, ni Wabantu kutoka Tanzania. Bibi zangu wamezalia Tanzania, mama zangu wamezalia Tanzania, wazazi yangu imetumika Tanzania kwa nafasi nyingine nyingi kubwa tu. Kwa hiyo nitafikia hapo, nisiseme sana kuhusu mimi kwa sasa, lakini naomba kuambia I'm not internet generated robot. Mi sio mtu ambayo ninakuwa mi si robot kama inaendeshwa kwa internet. Mi ni binadamu. Naomba hii ifike hapo. Ni mtu ya kweli. I was born Tanzania, wazazi yangu ni ya Tanzania na hapo ni kwetu. So hizo mastori za hawa jamaa ambazo washalewa tuachane nazo. Lakini ndugu zangu, kwa unyenyekevu mkubwa sana ninaomba kuambia kitu kimoja, hasa hasa ile watu wanaona mimi si wa Tanzania. So lazima mupende maneno zangu, so lazima mjue uraia zangu, so lazima mjue ninaonekanaje. Ni muhimu zaidi ndugu zangu, kuweni na imani juu ya zile watu wameuliwa. Nisikilizeni nini nasema kwa makini sana. Sio lazima wewe uraia ama ukitu yangu haihusiani na ukweli kwamba kuna mauaji makubwa yamefanyika na wameuliwa watu ambazo hawana hatia, na hii damu lazima ilipwe. Kwa hesabu ya mwanzo tuliokuwa nayo, wameuliwa watu 10,000. Kwa hesabu ya kibiolojia, kila mwili ya binadamu ina damu lita 5. Sasa 5 mara 10,000 maana yake imemwagika damu 50,000 kwenye ardhi ambayo mimi nimezaliwa, jambo ambayo mi siwezi kukubali. Lazima hii damu ifanyike malipo kwa njia yeyote ile, na tuko na uhakika na tuko na mambo nyingi tayari tushazichukua. Tunahakikisha tutaiparalyze serikali ikiwe kwa raha zao au kwa nguvu. Hiyo jambo haitaki tena mazungumzo, kwa sababu tuko na mifumo muhimu sana tushaichukua ya serikali. Hii vita ni kubwa sana, na hii ndio kwanza phase 1. Kwa hiyo ndugu zangu, si kwamba barua zimefika Ikulu tu, lakini Bibi Asha Rose tayari na yeye anazungumza, hatujui kama kwa ukweli ama whatever, lakini amesema peke yake, kasema kwamba kahuzunishwa pia na hizi mambo, na anajaribu kuongea na rais kwamba itumike busara na hekima juu ya maandamano ambazo tunakuja kufanya tarehe 9 Disemba 2025. Kwa sababu tu ya maumivu na emotional, nitasimama kidogo tupishe kaka zetu kama kina Nurvaz na watu wengine, tukue tunaongea kwa pamoja. Na kwa vile leo ni Sunday, I'm here to stay. Niko hapa.
Mimi nafikiri
Okay.
Kwa sana sisi tutaipa nafasi yule adui atuingie. Lakini jambo la tatu kabla sijaanza kuongea, ambayo naamini ni muhimu sana, mi sipendi nikuwe natukuzwa. Utukufu Ni umiliki wa Mwenyezi Mungu mtukufu. Na pia naamini kwamba kwa maoni yangu binafsi, sisi sote hapa hatujafanya kitu kubwa. Ile watu wamefanya kitu kikubwa ambayo wanahitaji sifa ni wale ambazo wamekuwa tayari kutoa damu yao wakakufa, damu ambayo ina wingi wa lita 50,000 ikamwagika ndani ya ardhi ya kuwa ya Tanzania ambayo Mwenyezi Mungu ametubariki sisi, lakini wao wakakuwa tayari hata kutoka kwa roho zao, kwa sababu tu ili sisi tulobaki tukuwe na nchi ambayo itakuwa tunaheshimiana. Kwa hiyo tusitukuzane, utukufu ni umiliki ya Mungu peke yake, na sifa kubwa tuwape ndugu zetu ambazo zimekuwa tayari kufa kwa ajili yangu mimi na wewe na kila mtu. Kwa hiyo tujaribu kuwaonesha mapenzi ile watu wamekufa, tuwaoneshe mapenzi watu ambayo wako na mahitaji, ile wako wamepata vilema, wamepigwa. Ukiwa Mungu kakubariki, wamekujia, basi wasaidie tu, no need kusema nani umemfanyia. Tuwasaidie ndugu zetu kwa sababu ni kweli iko kwa hali ya shida sana. Ningependa kutamka hizo maneno kama kwa sababu ya utangulizi tu, kwa lengo la kutuweka sisi pamoja. Sasa hivi tushakuwa familia moja. Kwa hiyo familia jukumu yake ni kusaidiana, kuongozana na kupendana. Na hiyo ndo najaribu kumshauri kila mtu ambayo anakuwa hapa ananisikiliza.
Na Abel, wait kidogo.
Okay.
Hebu ongezeni tena makopa, wameripoti tena mara ya pili hiyo. Weka makopa, acheni kuandika message saizi. Acheni kuandika message. Wekeni kopa kopa, wameripoti tena mara ya pili. Acheni kuandika message saizi. Wekeni kopa tu na virozirozi na nini. Wameripoti mara ya pili. Kwa hiyo kabla maana hajaongea. Okay, endelea Bill.
Well, jambo ya pili, na najua kama hii hapa sisi tuko ni sote ya Tanzania, na juu ya Tanzania sote ni wa Afrika, na juu ya Afrika sote ni binadamu. Kwa maana yangu kwamba tunatakiwa sote tupee heshima moja, tupee mapenzi moja, na tukue tunachukuliwa watu wa moja. Pia ndugu yangu, naomba leo kukwambieni ukweli kabisa toka kwa moyo yangu, na Mungu peke yake anajua ninasema, kwa sababu mmekuwa mnavunjwa moyo na mnatishwa, mnaambiwa mimi niko sio Mtanzania, mimi ni sio binadamu ya kweli, ni robot, wengine anasema ni AI. Naomba kuwathibitishia hiyo story sio ya kweli. Mimi wazazi yangu, bibi yangu ni Mtanzania, mama yangu kazaliwa Tanzania. Mi pia nimezaliwa Tanzania, isipokuwa iko ndugu zangu haijazaliwa Tanzania. Kwa hiyo mimi hapa mnaongea na mimi, mnaongea na binadamu ya kawaida, binadamu ambaye anatenda dhambi kama binadamu nyingine, binadamu ambaye ana makosa, lakini kubwa zaidi ambayo inatuunganisha hapa, sisi sote ni Watanzania na hile ni nchi yetu. Documents ambayo tunatumia hii ni kipande ya karatasi tu. Passport ni kipande ya karatasi. Sasa ndugu yangu, kipande ya karatasi isikuje ikatutia mashida. Kama kuna mtu yoyote alikuwa anataka taarifa rasmi kwamba kuhusu mimi, mimi ni Mtanzania, wazazi yangu nyingine inaishi Tanzania, niko na birth certificate ya cheti ya kuzaliwa ambayo ina namba zake na imetoka Tanzania. Hata passport inatumia kwenye sehemu ya place of birth. Place of birth imeandika kwamba nimezaliwa Tanzania. Kwa hiyo yule mtu ambaye nimeona anakanusha kwamba mimi sio Mtanzania na nafanya ushawishi, hapana ndugu zangu, mimi ni Mtanzania na bado familia zangu ziko hapo, na usually haimalizi kila mwaka zaidi ya mara mbili na kuja nyumbani, kwa sababu nimepata fursa ambayo Mungu kanijalia ya kuenda manchi mingi sana, lakini sijaona utamu ambayo naupata kwa Watanzania, kwa utamu waliokuwa nayo. Kwa hiyo hapo ni nyumbani, hiyo story ya chaneni nayo ni story ya watu wajinga. Baada ya hapo sasa, ninakuja na taarifa muhimu sana na taarifa za kimkakati. Ndugu yangu, ndugu zangu, Jana nilitoa elimu ndogo na inawezekana kwa namna moja ama nyingine haijaweza kufahamika uzuri, na ningeomba kutumia muda mfupi sana kuirejea kidogo, alafu niende kwenye point kwamba leo tumefanya nini kuhusu hotuba ya rais na hatua gani tunachukua kwa hotuba yake na vipi tunaendeleza harakati za kuiparalyze serikali. Ndugu yangu wapenzi, jana niliwafahamisha kwamba serikali yoyote inaondolewa kwa njia tatu kuu kwa mujibu ya wasomi na watu walikuwa wamefanya research na wanajua vipi mambo yanakuwa. Inaondoshwa serikali kwa njia ya kwanza inaitwa political paralysis. Njia ya pili inaitwa administrative paralysis na njia ya tatu inaitwa public resistance paralysis. Najua hapa ni live ambayo ni Watanzania halisi na tunahamasishana kwa vile ni wazalendo kuipenda nchi yetu pamoja na malugha yetu. Sasa nitaongea kwa Kiswahili kizuri sana, watu wote mkwe mnapata raha nini nasema. Political paralysis maana yake ili serikali idondoke itokezee paralysis ya kipolitical, maana yake we paralyze political ya ile nchi, kwa maana ya kwamba itokezee wanasiasa wakubwa ambayo iko na nguvu ya kusema kitu ikaaminika, na wawe wana mitazamo tofauti. Wanapogombana hawa wanaweza wakaiparalyze serikali ikadondoka. Narejea tena, hii ni njia ya kwanza ambayo unaweza kuidondosha serikali, kitaalamu inaitwa political paralysis. Sasa nikatoa mfano jana kwamba kwa maoni yangu mimi binafsi, kiongozi pekee ambaye alikuwa anaweza kuiparalyze serikali kwa njia ya kipolitical ni Tundu Antipas Lissu, kwa sababu alikuwa akiaminika, kwa sababu alikuwa na ushawishi, kwa sababu alikuwa anajua hasa wapi anaweza akaishika serikali kwa njia ya kipolitikali na akaiparalyze. Na kwa ushahidi wa hiyo, Tundu Lissu alikuwa ni mtu wa mwanzo kuibua mijalada mikubwa kwa bunge kama ishu ya mkataba wa escrow ukapelekea waziri mkuu kujiuzulu. Hii ndio njia ya kwanza, ile ndio maana halisi ya kuparalyze serikali. Alifanya kishindo Bwana Edward Lowassa, Mungu amweke peponi, aliparalyze, ikabidi aachie serikali. Akaja akaiparalyze tena serikali kwa njia ya kipolitical. Alikuja akaleta mastori ya mandege, na mandege kama muko na makumbukumbu yakakamatwa. Akafanya hii ni njia ya kipolitical. Sasa mimi na wewe raia wa kawaida hatuwezi kuifanya hii kitu inaitwa political paralysis, kwa sababu mimi na wewe sio wanasiasa ambayo tunaweza sio wanasiasa wa kihalali. Kwa hiyo basi, vile tu serikali haramu na serikali ya kijambazi baada ya kujua kwamba Tundu Antipas Lissu ana uwezo wa kuiparalyze serikali kwa njia ya kipolitical, walijaribu kutoka na roho yake, lakini Mungu ana mipango yake ambayo mimi na wewe hatuna hekima na macho ya kuona nini kapanga kwa yule jamaa, akamweka hai kwa njia ambayo kibiolojia huwezi kuelezea jinsi gani mtu anaweza kupona kwa risasi zile. Hiyo tunaita ni mipango ya Mungu peke yake. Njia ya pili ambayo inatumika kudondosha serikali inaitwa administrative paralysis. Administrative paralysis maana yake kutokezea migomo, lakini migomo ndani ya utawala. Kwa mfano, tusikie kesho madaktari yote inagoma kwenda kufanya kazi na walimu yote inagoma kwenda kusomesha, ama polisi iseme no, si tunagoma kufanya kazi kwa sababu hela ndogo. Jambo hilo kitaalamu linaitwa administrative paralysis na linaweza likaiparalyze serikali mpaka ikadondoka. Sasa ndugu yangu, CCM ni watu majambazi sana na wako na experience nzuri sana ya ujangiri. Sasa nini imefanya? Ilichofanya CCM, katika kila idara huwezi kuajiriwa mpaka ukuwe wewe mwana CCM, mpaka ukuwe wewe primitive ambaye bado mpaka leo tunatumia science and technology, we bado uko zama za mawe.
Sasa wanawachukua wale watu wa zama za mawe, wanawafundisha wimbo wa taifa ya Tanzania na anafundisha bila ya CCM hatuwezi kukua, bila ya CCM ndio kila kitu. Sasa kwa sababu tu zile watu ni maprimitive, wanawekwa kwa system. Ukiweka watu hawa kwa system, haiwezekani tena kutokezea kitu inaitwa administrative paralysis. Kwa nini? Kwa sababu CCM polisi yote CCM, walimu yote CCM, watu wafanye kazi ya benki yote CCM, na sio CCM tu, wamepewa na zawadi ya uprimitive, which is ni kitu kibaya zaidi. Yaani unamkuta CCM ambaye ni mjinga, wako CCM waliostaarabika kama Bwana Warioba na nyingine. Sasa lakini mbaya zaidi ukiwa CCM alafu ukawa primitive. Kwa maana hiyo, ndugu zangu, kuiparalyze serikali kwa njia ya political kwa sasa hatuwezi tena, kwa sababu hakuna chama ya upinzani ambayo iko strong. Wapinzani nyingi imekuwa inanunuliwa, wamepewa hela na wanatumikia shetani kama Bwana Makengeza, na administrative paralysis haiwezekani tena kwa sasa hivi, kwa sababu kila polisi ni CCM, kila mwalimu ni CCM, na sikuwa bado ni CCM, kaongezewa na uprimitive. Sasa ndugu yangu, swali inakuja, ni njia vipi tunaweza kufanya kitaalamu na kupata tafsiri ya neno moja kwa moja?
Maneno ambayo unaona neno unaongea tu, sio kwamba na sipendi, hapana. Naelewa mimi Kiingereza, sio kwamba sielewi. Napenda hiyo ni jokes tu, ile sipendi tu mtu ambaye anajua Kiswahili vizuri anafika hapa anafanya ajui Kiswahili, wale ndio wasiwapendi. Lakini kama wewe inaeleweka. Lakini mtu anaenda leo tu, anaenda Marekani one month tayari anakwambia New York City, anashindwa kusema city. Sisi lafudhi zetu ni city, lakini wewe umekaa Marekani miaka miaka kama ya kuzaliwa unaongea city. Na si unaona kama unasema Twitter, Twitter. Sisi tunasema Twitter, wewe unasema Twitter. Umeona? Sasa watu kama mimi naenda likizo mwezi mmoja tu New York, narudi Usukumani naanza kuambia Twitter. Sasa inaonekana kama okay, tunaweza tukaendelea. Sio mbaya, unaweza ukachanganya ukamix na English kwa sababu sio mbaya, kwa sababu unaelezea kitu cha kitaalamu, sio mbaya. Karibu.
Okay, kidogo umenifanya nikuwe nacheka, lakini yeah.
Sawa, sio mbaya, wakati mwingine unatakiwa ucheke. Okay, karibu.
Hapa nikiwa naangalia watu ambazo Mungu amewajalia nafasi ya kukuweka kwa hii live, tunaona watu 10,000, 1,700. Ninaomba ndugu zangu kuambia kwamba tayari zimetoka majawabu ya metadata ya video ambazo zimepigwa, ya video ambazo imekuwa inaonekana ya mortuary, na kwa mujibu ya metadata imetoa mpaka kitu inaitwa IP address. Imetoa device model ambayo imetumika kurekodi ile video, imetoa na time na muda. Ni jambo la kuhuzunisha sana kuona kwamba ile video ni video ambayo ni legit, kwa maana ya kwamba ni video ya ukweli na ya kiuhalisia. Hili jambo limeniumiza sana kiasi kwamba ninaomba tena kwa mara nyingine kuichukua hii nafasi kuwaomba radhi na kuomba msamaha wale ndugu zetu wote ambayo waliweza kufanya maandamano tarehe 29 Oktoba peke yao bila ya sisi ambao tulikuwa tukifanya mambo zetu kwa raha zetu, wakati ndugu zetu wachache walikubali kupigana kwa ajili ya nchi yetu, jambo ambayo ikawasababishia vifo na maumivu. Hatukui na uhakika, lakini tunadhani kwamba ingekuwa hatujakuwa wa binafsi, hatujakuwa watu wabaya. Hata mimi pia ningekuwa so binafsi, tungejitoa kwa pamoja na kutumika kwa pamoja juu ya kuandaa maandamano yale. Hatuna uhakika, lakini labda ingeweza labda kidogo ingeweza kupunguza ama kuleta usalama kidogo. Kwa hiyo natumia nafasi hii pia kujaribu na kwa moyo zangu zote kuomba msamaha kwa ndugu zetu ambao wamejitoa bila ya uwepo wetu, bila ya mchango yetu ambayo sisi tuko na. Tukisema mchango, sio lazima ukuwe mchango wa kifedha, na sio lazima ukuwe mchango wa kielimu, na sio lazima ukuwe mchango wa kununua fulana. Lakini ndugu zangu, naomba kuwafahamisha jambo muhimu sana kwamba katika mchango mkubwa sana ni maombi ambayo tunafanya, tunamwelekea Mungu. Ndugu zangu, naomba kuhamasisha watu kwamba tutumie muda wetu peke zetu tukiwa tuna meditate katika scripture ama katika Quran, tuwe tunamwomba Mungu kwamba atujalie busara na hekima na awajalie wale ndugu zetu waliotangulia pamoja na familia zao, azikuwe anawapa faraja na ikuwe anazituliza moyo zao. Kusema kweli ni kwamba mauaji yaliyofanya Rais Samia Suluhu Hassan, haya ni mauaji ya Holocaust. Haya ni mauaji ambayo yamewahi kufanyika Rwanda, ambayo yakasababisha mataifa yote duniani yakutane pamoja kwa sababu ya kutatua ile mavita, yale mauaji. Ndugu yangu, kwa maumivu makubwa ile ambayo napitia sasa hivi, naomba kukuhamasisha kwamba hii jambo haiwezi kukubalika. Haiwezi kukubalika by crook or hook. Ikuwe kwa njia yoyote, kwa njia yoyote ile, tusije tukakubali kabisa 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 Samia Suluhu Hassan pamoja na majambazi ambazo ziko na wanafanya kazi nazo wakaendelea tena kuzishika taasisi na ofisi zetu takatifu hata miaka miezi 6 mbele inafuata. Tusikubali hawa jamaa hata kwa miezi 6 mbele ambayo inafuata. Hili jambo kadri tunavyoweza kuwapa nafasi zaidi ni kadri ambayo hawa jamaa wanapata kujifunza jinsi gani ataweza kubadilisha ushahidi, jinsi gani itaweza kuharibu hizi mambo, na jinsi gani wataweza kucheza na akili zetu. Hili jambo tusilichukulie ni kama mauti za kawaida. Hili jambo ni kubwa sana, jambo ambayo hatuwezi kabisa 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 kulikubali. Kwa mujibu ya vitabu ya dini kama Qur'ani pamoja na Bible, uumbwaji wa binadamu ulikuwa uumbwaji ambayo umetukuka sana, na kwa mujibu ya Qur'ani binadamu alikuwa ana thamani kubwa hata malaika, na naweza kulithibitisha hiyo jambo kwa mujibu ya Qur'ani, kwa sababu kwa mujibu ya Qur'ani ile binadamu ambayo ilikuwa imeumbwa ya mwanzo, Mwenyezi Mungu mtukufu aliambia malaika hivi, aliambia Mwenyezi Mungu ile verse inasema, wa idh qala rabbuka lilmalaikati isjudu li adama fasajada. Kama maana yake Mungu ile mtu akaiumba binadamu akawaita zile malaika zote, akamwambia sasa mimi nawataka nyinyi mumsujudie huyu binadamu, na wakamsujudia. Tunaruhusu vipi utukufu ambayo Mwenyezi Mungu mtukufu ametupatia kwa mtu mmoja tu, kwa sababu ya tamaa za kidunia? Amekuwa ameridhika kuzitoa roho za vijana ambayo wako na malengo na mipango, wako na wazazi na ndugu, akakubali kuwaua kwa risasi ambayo imethibitika risasi sio ambayo ya kawaida. Hili jambo ndugu zangu, tusije tukalikubali. Tutakuja kupata laana kubwa sana kwa Mungu ikiwa kila uwezo ambayo tuko nayo tutabakia nayo kutokupinga huu ujambazi ambayo inafanyika. Hii video imeiumiza sana moyo wangu na sina uhakika kama nitakuwa na uwezo wa kulala leo, kwa sababu jana sijakuwa na uhakika hasa kwamba ilikuwa ni video ya kweli, kutokana huwa mimi naliangalia jambo kwa jicho la kiintelijensia. Muda mwingine huwa nahisi kama labda hii jambo imekuwa edited na wao wenyewe ili sisi tuweze kuupload tuwapelekee international community, na wale majamaa tunawapelekea watuambie hii video edited, wao wapate ushindi. Hiyo ni njia ambayo mimi huwa natumia kuyaangalia mambo, Huwa nahitaji ushahidi wa wazi ambao hauna doubt hata zero, ndio jambo huwa naizungumza. Moyo wangu umeniuma sana. Hili jambo ndugu zangu, tusikubali kabisa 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 kabisa. Ikuwe kwa njia yoyote ile tunaweza si kuwatoa tu CCM pamoja na Masamia, lakini pia hawa watu ni macriminal, wanatakiwa washtakiwe rasmi na waende sehemu ambayo wanastahili kukuwepo. Ikiwa hukumu ya muuaji kuliwa, basi tujue ni nani hasa ametoa amri ya mwisho kabisa mauaji haya, ikiwa ni IGP pamoja na CDF pamoja na DGIS ambaye ni mkurugenzi mkuu ya usalama taifa pamoja na yeye mwenyewe Commander in Chief Armed Force. Basi ni bora tu hata kama tutakuwa na serikali tufanye maandamano mapya kabisa ya kuitisha hawa watu na wao wauliwe. Hii maandamano baada ya kupata serikali itakuwa kubwa sana nyingine ya kushinikiza serikali hiyo yote ambayo itakuwa iko. Tunawataka hawa watu na wao wauliwe kwa sababu tu ya mauaji makubwa ambayo wameyafanya. Jambo linaumiza sana na linakuwa linatukosesha nguvu ya kuweza kuzungumza hii jambo. Si jambo dogo sana. Naomba nirejee tena. Ikiwa Mwenyezi Mungu kaumba binadamu kabla hajamweka kwa dunia, akawataka malaika zote zake zimsujudie, na malaika wakamsujudia ile binadamu kwa utukufu ambayo Mungu peke yake kaamua kumpa binadamu. Inakuwaje sisi peke zetu kwa peke zetu tunakuja kufanya jambo baya kama lile?